Kabisa. Kuna vita ya serikali ya dola kujaribu kuiua Chadema. Narudia, kuna vita ya vyombo vya dola na dola kujaribu kuiua Chadema. Na nataka niseme kutokea Kyerwa, tutawashinda na hawataiua Chadema. Tunaelewana vizuri? Tunakubaliana wote kwamba hawataweza kufanya nini? Chadema ni imani. Chadema ni hope, ni matumaini kwenu. Chadema ni chama halisi cha upinzani. Hatuhitaji kuwa na state project. Hatuhitaji kuwa na chama kinachotumiwa na dola kinakuja kupinga Chadema. Yaani ni maajabu duniani. Chama cha upinzani huwa kinapinga chama kilichoko serikalini, lakini kuna chama kinaundwa kupinga chama cha upinzani. Ulishawahi kuona wapi hilo jambo? Yaani chama kingine kinaundwa ili kipinge Chadema. Sasa mnatupinga kwa lipi? Sisi hatuko madarakani. Sisi tunataka madaraka, tubadilishe nchi. Uongo kweli? Tusababishe rasilimali zilizoko zitumike kuendeleza maisha ya watu. Sasa nyie mnaundwa mje kutupinga ili iweje? Sasa haya ni ya muhimu nikayasema, na nitasema kwa kifupi. Iko hivi, kuna watu jana wamejitokeza, na kwa sababu wamejitokeza, wamezungumza, wanapaswa kujibiwa kidogo, halafu tutaendelea na hoja yetu ya no reform. Kuna watu tumekuwa nao kwenye chama muda mrefu kabisa, wamekuwa kwenye secretariat ya chama chetu makao makuu, na bahati nzuri wote, hakuna ambaye amewahi kuchaguliwa kwa lolote. Mimi Heche nimekuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa. Actually kwanza nimekuwa diwani wa kata ya Tarime mjini nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Kwa ni mtu nimechaguliwa. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana taifa kwa kuchaguliwa kwa kura. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu. Nimekuwa mbunge. Tulikuwa na huyu jamaa yenu huyu hapa. Anaitwa nani huyu? Bilakwate, mtu wa kujipendekeza pendekeza sana serikalini, kurambaramba viatu hivi na kupiga makofi, tunawaita city warmers, yani wapasha viti. Kuna wabunge wa wananchi wanaojua kujadili hoja za wananchi, na kuna wabunge wapasha viti, viti viwe na joto. Miongoni mwenu ni huyu wa kwenu. Uongo kweli? Tulikuwa naye bungeni, sio? Kipindi kilichopita. Na wote mnakumbuka yule dada nani yule? Anatropia alimshinda uchaguzi. Uongo kweli? Alimshinda uchaguzi. Sasa nimekuwa bungeni. Hawa jamaa zangu waliozungumza jana, hakuna miongoni mwao amewahi kuwa kiongozi wa kuchaguliwa kwenye chama chetu, kwenye ngazi yoyote. Wamekuwa makao makuu ya chama, wazungu wanasema as long as I can remember, kwa miaka zaidi ya 20. Sisi tukipigana hapa, ruzuku ikipatikana, wao wanalipwa. Hawajawahi kufanya kazi ya bure. Mwenyekiti wenu wa jimbo anafanya kazi ya kujitolea, katibu wa jimbo anafanya kazi ya kujitolea, mwenyekiti wa mkoa, viongozi wote wanafanya kazi ya kujitolea, lakini wao wakiwa makao makuu hawajawahi kufanya kazi ya bure. Umeingia uongozi mpya, umechagua viongozi wengine, kwa sababu chama hiki ni kikubwa, watu wengine. Umekuwa makao makuu kwa miaka 20, miaka 15, miaka 22. Tumeteua watu wengine. Anapoingia mtu, hata anapoingia rais, si anaandaa baraza lake la mawaziri, anaweka jingine. Lissu ameingia, ameunda baraza lake la mawaziri jipya.
Imekuwa nongwa. Imekuwa nongwa. Oh, chama hiki kuna ubaguzi. Si mliwasikia jana? Kuna ubaguzi. Tunabaguliwa. Unabaguliwaje? Hawasemi. Kubaguliwa ni kwamba wao hawajapewa nafasi, wamepewa wanachadema wengine. Wewe eti ndio ubaguzi. Oh, chama hiki kinasema no reforms no election. Kwa hiyo sisi hiyo ajenda tunaipinga, sio ajenda ya nchi. Nani miongoni mwenu hapa Nkwenda ambaye anasema leo tukienda kwenye uchaguzi jinsi ulivyo mnaweza kupata mbunge au diwani? Nani miongoni mwenu anasema hivi? Kuna mtu hapa anasema tukienda kwenye uchaguzi tutapata madiwani? Kuna mtu anasema tukienda kwenye uchaguzi tutapata mbunge? Kuna mtu anaweza kusema hapa tukienda kwenye uchaguzi tutapata hata mwenyekiti wa kijiji? Haiwezekani. Na katiba yetu ya nchi inasema hivi, ibara ya 8. Ibara ya 8. Msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii ni wananchi, ni nyie. Hiyo ni ibara ya 8(1). Ibara ya 8(2 inasema lengo la serikali hiyo ulioipa mamlaka hayo itakuwa ni ustawi wako, ni ustawi wa mwananchi. Lengo la serikali yoyote itakuwa ni ustawi wa wananchi. Na namba 3, serikali itawajibika kwa wananchi. Sasa mnisikilize kwa makini. Nchi hii ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Duniani. Ni nchi ya kwanza yenye madini yanayoitwa Tanzanite. Hayapatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania.
We love fast things because who enjoys waiting? That's why you choose LG Dual Cool for the fast cooling, right? LG Dual Cool.
Kagera, mkoa wenu ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Unanielewa vizuri? Nchi hii ina madini yanaitwa nickel na cobalt. Yanatoka hapa kwenu, sehemu inaitwa Kabanga. Yanatumika kutengeneza engine za ndege na betri za simu. Yanatoka Tanzania. Ni nchi ina madini yanayoitwa uranium. Ni nchi ina makaa ya mawe. Ina chuma. Chuma kilichopo Tanzania tuna uwezo wa kuchimba pale Mchuchuma na Liganga. Na Mwenyezi Mungu alivyotupendelea akatupa chuma pale Liganga mita 50, akatuwekea makaa ya mawe ya kuyeyusha hicho chuma, alafu akatuwekea mchanga wa kusafisha hicho chuma pale Iringa. Kwa hiyo tuna chuma ambacho tunaweza kuchimba miaka 100. Miaka 100 hakijaisha. Tuna ziwa pana kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Victoria liko hapa kwenu, hamuhitaji niwaambie. Tuna ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, ziwa Tanganyika liko hapa. Kila kona ni dhahabu, almasi inatoka Tanzania. Kwa nini watu wetu ni maskini katikati ya utajiri wote? Nikiwa bungeni niliwahi kumwambia Rais Magufuli wakati naanza kujengwa SGR kwamba Mheshimiwa Rais, kabla hamjaanza kujenga SGR itahitaji chuma. Kabla hamjaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere litahitaji chuma. Tujenge kwanza kiwanda chetu cha chuma. Kiwanda cha chuma cha Tanzania kilikuwa kinaenda kuhitaji dola za Kimarekani bilioni 3. Ni trilioni 7.8 fedha za Kitanzania. Kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania direct employed, wale wa ajira ya moja kwa moja 60,000. Kumbukeni kwamba nchi hii tangu uhuru, ukichukua askari, ukichukua walimu, ukichukua wanajeshi, kila kitu, nchi hii ina wafanyakazi 520,000 tu, chini ya 1%. Kiwanda hicho peke yake kilikuwa kinaenda kuajiri vijana wa Kitanzania 60,000, 10% ya waajiriwa wote nchi hii tangu ianze uhuru. Hicho kiwanda kimoja. Kwa hiyo nikawashauri serikali kwamba kabla hamjaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, Kabla hamjaanza kujenga reli itahitaji chuma. Nchi hii Waganda watanunua chuma kwetu, Kenya watanunua chuma kwetu, watu wanaojenga watanunua nondo kwenye chuma chetu, nondo zitashuka bei, lakini vile vile itatupa ajira. Makampuni yatafanya subcontractor, ajira za moja kwa moja 60,000. Makampuni ambayo yatafanya subcontractor kufanya kazi na kile kiwanda, labda wanawalisha tairi, wanawapa chakula, wanawalisha, wanawapelekea labda makaratasi, au yani wanawauzia furniture, wanawauzia. Makampuni hayo pia yangeajiri Watanzania. Kwa hiyo kile kiwanda peke yake kingeweza kuajiri Watanzania zaidi ya 200,000 kwa multiplier effect. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, jengeni kwanza hiki kiwanda. Nendeni kwenye YouTube nikiwa waziri nishati wa kivuli nishati na madini. Nikamwambia jengeni kwanza hiki kiwanda, alafu hiyo kampuni inayotoka nje kuja kuchukua kazi, mnaipa kazi, lakini mnaiambia kwamba, na sheria tunayo inaitwa local content. Mnawapa kazi alafu mnawaambia sikilizeni, chuma chote nunua Tanzania. Kwa hiyo unampa, mnakubaliana bana, we Arab contractors, nijengee bwawa shilingi ngapi? Trilioni 3. Trilioni 3 sawa, tunakupa hizi hapa. Lakini chuma chote unanunua Tanzania. Kwa hiyo unampa fedha kwa mkono huu, unazirudisha kwa mkono huu. Sijui kama mnanielewa nyie watu wa Nkwenda. Hivi mnaelewa ninachokisema? Maana yake ni nini? Leo nchi hii, mwaka jana serikali imeagiza chuma kutoka nje ya nchi cha dola za Kimarekani bilioni 1.2 ambazo ni trilioni 3. Kwa mwaka huu moja trilioni 3. Mwaka jana, mwaka juzi, mwaka ule mwingine, kwa miaka mitatu imeagiza chuma cha trilioni 10. Wakati ungejenga kiwanda chako kwa trilioni 7.8 ukachimba miaka 100. Lakini kwa miaka mitatu tu umeagiza chuma nje ya nchi cha trilioni 10. Mnaelewa maana yake? Maana yake ni kwamba fedha mnazozalisha ndani ya nchi zinachukuliwa, zinaenda kununua chuma, zinaenda kutengeneza ajira kule. Si kama mnaelewa. Hivi mnaelewa ninachokizungumza? Iko hivi, principle ya uchumi, kanuni rahisi ya uchumi. Si nyinyi wote mnajua ziwa? Si mnalo hapa ziwa Victoria? Si mmeshawahi kuona ziwa? Kwa nini ziwa lina maji mengi lakini mto hauwi na maji mengi kama ziwa? Kwa sababu mto una
Hello, welcome back. JEB Village, what country are you watching from? Today we will show you Africans who eat fish with electricity. African life in the village. They cook good fish, but with electricity. Have you ever eaten it? It's really strange, but it's nice because they eat happily and they also feel the whole world is theirs. It's amazing that this African community uses the same culture of believing that food cooked by a beautiful black woman is tastier, and men like to marry black women because they grow hotter in the country. What are your cultures? After cooking, they must be called old people so that they can eat here. What you are looking at is a fish with electricity being cooked. These fish are found in a well in Tanzania, Africa. The African community prepares food together. They sit and eat. When they start to eat, they eat with love and solidarity. They like to eat fish and other things. Surprisingly, this community believes that black women are the most popular for men to visit cities with black women because they believe that these women are hotter. For example, if you look at this girl who cooks, she is a black girl. Because they like women like this, they believe that a girl like this, her food will be tastier because she cooks more calmly. And when she cooks, she cooks with a beautiful smile. Many people like girls